Yes, ni BSS 2019 ambayo imemfanya kijana Hamisi kuwa maarufu kweli kweli baada ya kuperform nyimbo mbalimbali, na kitendo cha kutaka kutolewa ndani ya BSS kiliweza kuzua maneno mengi sana ya kuona kuwa anaonewa, lakini mwisho akarudishwa, na baada ya kurudishwa ameendelea kuonyesha maajabu yake. Basi baada ya kuperform wimbo mkubwa kabisa wanipigie wa AT, AT ameweza kutoa ahadi kubwa kabisa ambayo itamfanya Hamisi aendelee kuwa juu kama vile ambavyo anaonekana hadi sasa kuweza kuing'arisha BSS 2019. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, AT ambaye ni mwanamuziki mkongwe anaandika anasema, Hamisi amechagua nyimbo kubwa nzito sana kwa miaka yote hii. I'm so happy kuona bado watu wanaiheshimu Nipigie. Tumejifunza mziki mzuri unadumu. Hamisi kwa kufanya hivi tu, mimi namwahidi kumwandikia wimbo mkubwa mno na studio nalipia mimi. Na ikiwezekana video basi pia nitajitahidi. Nafikiria kuna kitu cha ziada ndani yake na natamani kutimiza lengo lake kuonyesha watu kile alichonacho alichobarikiwa. Namuombea mafanikio. Hayo ni maneno ya AT, mwanamuziki mkongwe kabisa, kwenda kwa Hamisi ambaye ameweza kuperform wimbo wake wa Nipigie. Je, wewe mtazamaji wa BSS 2019 una maoni gani juu ya kile anachokifanya Hamisi na ile ahadi ambayo imeweza kutolewa na mwanamuziki mkongwe kabisa AT? Basi dondosha komenti yako hapo chini tuweze kwenda pamoja. Asante sana.
Sijui mpenzi we umeshakula, napata shauku ya kukuona tangu nyumbani nilipondoka, nataka